Mwenyekiti wa chama cha Devolution Empowerment Lenny Kivuti ametetea hatua ya chama hicho kugura muungano wa Azimio na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
Joining Kenya Kwanza is not a story. It is real. It's true. And we have reason within BAS, Devolution Empowerment Party. We discussed this internally and we came to a consensus simply because the majority of our people, they actually elected His Excellency William Samoei Ruto.
Kulingana na Kivuti, nyoyo za wakazi wa kaunti ya Embu zipo katika muungano wa Kenya Kwanza.
And we would be deceiving ourselves if we think we are leaders not following the wish of our people. And for that reason, we said we want to stay with the people, we want to go where our people are, and we went to Kenya Kwanza.
Kivuti anasema kuwa hatua hii iliafikiwa baada ya makubaliano baina ya viongozi wa chama hicho cha Devolution Empowerment.
What I'm trying to say is it's not a single person's decision. It was a collective decision of all of us in the party.
Akidai kuwa aliyapa maslahi ya wakazi wa kaunti ya Embu kipaumbele na wala si kwa faida yake.
Kenya Kwanza is a partnership. It's not like we are selling the bus or we are dissolving the bus. We just join the coalition as a partner. That's all. And within the partnership, we discussed several development issues.
Kivuti hata hivyo anasema kuwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, wakazi wa Embu watafaidika pakubwa na miradi ya maendeleo.
Personally, I did not go to look for a particular seat. No. I think my focus would be the development projects within Embu County. And we got acceptance of several development projects, and I think I'm okay that way. Because if we get development, then the majority of us people, if Embu gets development, it's better than my personal ego.
Kivuti ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Devolution Empowerment alipoteza katika kinyang'anyiro cha ugavana akizoa kura 105,246 dhidi ya gavana wa sasa Cecily Mbarire ambaye aliibuka mshindi na kura 108,610. Hii inajiri siku chache baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kudai kuwa chama cha DEP hakikupata mazingira sawa katika muungano wa Azimio.
Some of us lost the last election because of dark room intrigues and internal sabotage by some actors within the Azimio coalition. But this will not stop our political journey. The Bus Party will work hard to realize its dream of an inclusive, free and prosperous Kenya within the framework of the Kenya Kwanza Alliance. We have consulted with our MCAs, and both the Bus MCAs and the Kenya Kwanza MCAs, and we have agreed to work together and cooperate in the election of leaderships of our county assemblies and also in the performance of their legislative and oversight functions in our counties.